Nataka mume wangu afe.
Unasema
Hi. We. Mama, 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 mama. Ah. Wewe. Ah. Naliona jeneza mbele yako.
Nataka mume wangu afe mama.
Ha! Naliona jeneza nyuma yako. Nakiona kifo. Hey. Kikulacho kinguoni mwako. Mkeo anataka kukuua. Mkeo sio mtu mzuri. Wewe ni wakufa leo kesho. Wewe inatakiwa uuliwe upotee. Alapi madevu, buriani bwana Masharubu. Unaondoka. Unaambiwa kosea vyote usikosee kuoa. Wewe umebugi. Huyu mwanamke sio mtu mzuri. Anataka akutoe duniani, ale pilau.
umetafakari kwa kina juu ya maamuzi hayo unataka kuchukua,
Mama, ndio nimetafakari mpaka nimetoka nyumbani kufika hapa, ujue nimeshatafakari mama.
na hali yako si unaiona hiyo. Utaenda kwa mjane wewe, utaishije?
Mama, mimi sitaki kujua nitakuwa mjane, sitaki kujua na hii hali. Nachotaka mimi mume wangu afe.
Lakini babu, ni kipi ambacho nimemkosea mpaka atake kuniua mke wangu? Eh?
Tatizo nyinyi mnaisahau mizimu ya kwenu. Yaani unashindwa kukumbuka mizimu, unajisaulisha eh? Unajizima data, unajitoa ufahamu, si ndio? Wewe kijiji cha pili tu hapo unashindwa kuja kuangalia mizimu ya kwenu. Je, ungekuwa mjini? Ungekuwa mjini wewe, ungekuwa unakaa kwenye magorofa, ungekuwa unakula mboga saba wewe eh? Ungekuwa unaenda nyumbani wewe unasubiri upakuliwe tu ule. Wewe si ndio ungetuacha wewe? Si ndio mizimu ungeidharau wewe? Ona sasa unataka kufa. Kwa heri. Buriani unakufa. Mkeo mwenyewe anakutoa duniani. Shobo shobo zako tu kunengeneka, umalaya tu. Umenengeneka na miuno ya uzazi, umedondokea kwa mwanamke ambaye haeleweki. Umebugi kuoa. Na ni lazima ufe.
Rudi nyumbani katafakari tena. Umenisikia?
Mama, siendi.
Mimi nasema rudi ukatafakari.
Jamani mama,
Rudi nyumbani katafakari.
mimi siendi.
Nimesema nenda. Nimesema nenda nyumbani. Nenda nyumbani ukatafakari huko.
Babu, fanyeni jambo. Fanyeni jambo la kuzuia ili jambo lisiweze kutokea kwangu. Tafadhali naomba. Zungumza na wakulungu waweze kunisaidia.
Utajua ujui. Haya ni mazishi. Tunakukula pilau kwenye ukoo. Si unasusa mizimu, susa. Si unasusa, susa. Kama unasusa, susa. Mizimu ipo kila mahali, na ndo maana hata unawaona Wachaga ikifika mwezi wa 12 wanarudi kwao, wanaenda kujipanga, wanaenda kulinyuu. Wakirudi mjini wapya wanapiga miela tu. Wewe unaisahau mizimu. Mwanamke anataka kuzidi kete, anataka kukuua. Utakufa minywele ka elementi. Toka hapa, kwenda. Toka, toka, toka kenge, toka ng'ombe wa mayai, kwenda.
Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa.
Ani hapo wewe ndio ulipofeli. Mapenzi umetengeneza Wahindi huko India, huko Bongo wapi na wapi? Tena kwa wewe mapenzi yamefuata nini kwanza?
Besa. Kwani mimi sio mwanamke? Mimi sio mwanamke kuwaza hayo mapenzi? Besa, naomba usinichanganye. Yaani mama nichanganye na wewe nichanganye. Samahani.
Sikiliza nikwambie, mimi sikuzodoi. Yaani mimi nakuchamba, nakupaka na nakunawisha mwenyewe. Kwa sababu udugu wangu siwezi kukuacha.
Ah, mkwendo achana na hayo mambo shoga yangu.
Ah, nimeacha na shoga.
Kilichonileta hapa, shoga yako nazalilika. Naumbuka. Yule bwana hataki niende kwenye shughuli mama. Hataki nije kwako. Hataki nitoke pale nyumbani. Na sio hivyo tu shoga yangu. Hanihudumii chochote, hafanyi chochote ndani, kabadilika. Mpaka mimi mwenyewe nimebadilika shoga yangu, nimekuwa mweusi, unaniona? Unaniona? Nimechunda.
Hapo sasa ndipo aliponitibua mpaka sasa amenifanya nasikia joto umbea.
Una matatizo gani na mke wako?
Mbona hatuna matatizo mama?
Yaani mimi nakuuliza mwanangu, una matatizo gani na mke wako? Kwa sababu mimi naelewa, usinifiche. Hebu niambie una matatizo gani na mkeo?
Tuna matatizo kidogo tu mama, mimi na mke wangu, lakini sio matatizo makubwa sana.
Hebu sema ukweli mwanangu. Mimi mama yako, niambie. Changamoto gani zinakukuta wewe mwanangu? Hebu niambie. Usinifiche, sema ukweli.
Kiukweli mama, ndoa yangu napitia mitihani sana, lakini kama unavyojua wanaume tumeumbwa na kaba, mambo mengi nakaa nayo tu kimya. Binafsi nashindwa kuyatoa madhaifu ya mwenzangu, na kama unavyojua mama, ndoa ni uvumilivu. Ndoa inahitaji kuvumiliana, na ndio maana nilikuwa sijakuletea, lakini mke wangu kabadilika sana, si yule ambaye niliyemuona.
Kubadilika nini?
Yeka kutoa wapi kama sio kwenye shughuli? Hapa kijijini kote mtaa mzima, shughuli bila sisi hiyo sio shughuli wala sio ngoma. Alafu anakukataza, nakukatazaje kwa mfano? Hilo moja. La pili, anakukataza wewe kuja kwangu mimi? Angekupata wewe bila mimi huyo? Ah. Ila mimi nilikwambia wewe. Mimi nilikwambia shogangu tubaki hapa mtaani tuwe Vislay Queen hapa kijijini. Wewe tena ndoa ndoa, kuolewa kuolewa. Ulichofeli sasa ukamnyanyulia na kiuno nge ukapata mimba. Hapo ndipo pofeli shoga yangu.
Sio kunyanyua kiuno Besa, niliweka paka mto.
Yote chukua, nipe tena. Wewe umeanguka.
Sasa ndo yani hapa ndo nishauri nifanyaje? Nimekuita hapa tushauriane shoga yangu, udugu wangu. Naumbuka mimi mwenzio.
Lakini shoga tu mimi nikwambie ukweli. Mimi kiukweli nilikuwa naogopa tu kukwambia shoga yangu, usije ukanichukia. Lakini kweli umepauka. Yaani uko paa. Pangu pakavu tia mchuzi. Nione mwenzako saizi hapa kijijini. Anaonekana mwanamke mwingine zaidi yangu.
Sasa Besa, mbona unanichamba tena ni shoga yangu? Na wakati mimi nimekuita hapa tushauriane. Wewe tena unaanza kunichamba. Mara mimba, mara mimba. Kwani mimba imekukosea nini Besa lakini?
Basi udugu hujachelewa sana. Hapo sasa cha kufanya shoga yangu.
Mke wangu amekuwa sasa hivi hajali chochote kuhusu mimi, si kunifulia nguo, si kunipikia, wala kunipa unyumba. Lakini pia chanzo cha matatizo hayo ni mimi kumzuia kwenda kwenye shughuli na ngoma, kutaka mavazi ya gharama. Yaani mke wangu yupo lazi achukue pesa ambayo tumepanga kwa ajili ya kilimo cha mananasi kwa ajili ya kupeleka tu kwenye shughuli. Mke wangu yupo lazi akatunze kabati, akatunze kitanda, akatunze vitu mbalimbali bila kujali kuwa sisi tuna mtoto anayekuja, anatakiwa kuwekewa matunzo, anatakiwa kuwekewa pesa ya akiba kwa ajili ya matibabu, kwa ajili ya kuendesha maisha yake.
Sasa hii ni nini?
Ah. Kumbe wewe umechelewa eh? Wewe kumbe bado mtoto?
Sasa wewe mtu akufanyia hivi kuna utoto hapo tena?
Siku hizi wanaume hawabebwi tu kama gunia la mahindi walitoa sokoni walileta nyumbani. Mwanaume sasa hivi anapikwa. Mwanaume sasa hivi anatengenezwa. Yaani mambo ya hivi maana yake tukamloge.
Yaani yule tukienda kwa mganga tukishamloga yule, zile ndevu, akili yake, moyo wake, mpaka miguu yake, tunaweka kwenye chupa.
Wacha we. Nipe udugu wangu. Nipe niyaweke. Akishakuwa kwenye chupa inakuwa sasa nakufa.
Ndo na. Shoga yangu mimi huko hapana. Yaani mimi shetani, lakini shetani huo sijafikia. Mimi naloga, lakini kuloga kuua mtu sio kweli shoga yangu.
Shoga yangu, sijamaanisha kwamba nataka kuua mtu. Ile ukimtia mtu mzima kwenye chupa ukafunga si anakufa?
Ila wewe Wambwinde umechelewa. Yaani zile akili zake, moyo, mihemko yake yote inakuwa za wewe. Yaani yule tunamweka akili, moyo, kila kitu. Siku hizi mwanaume abwebwebwe tu. Wewe uone mimi siku hizi madanga yanavyokuja. Yaani hujasema kamaliza yeye. Ila sasa ndo ukome hii leo ya mwisho hii. Kunifanya tena mimi ndo sina kazi za kufanya tena, mimi chawa tena nachoma mafuta yangu na kuja kukufuata wewe. Leo mwisho. Utaki kuja kwangu, kaa na janaume lako hivyo hivyo.
Shoga yangu, usitupe tena.
Ah, we. Nitakuletea udongo na maembe. Kakuweza. Basi kama udongo hutaki, we tangaza tu huko. Ukijifungua tu waambie kuna malaya anaita beseni uwanjani hapo.
Hicho kiletwa kimara kibeseni cha kimalaya.
Shauri zao.
Shoga yangu ana maneno mengi huyu, lakini namkubali hatari. Yaani hapa moyoni siwezi kumtoa. Ni timu yangu anasema, "Oh, usiende usiende." We! Siwezi kumwacha shoga yangu hivi hivi. Namkubali hatari. Ah.
Mwanangu, yote yametokea, umenyamaza kimya. Eh? Huyu mwanangu anakuwa hana akili. Yaani anatunza makabati, anajali shughuli, hela zile za kuweka akiba kwa ajili ya kiumbe wenu anazichezea. Huyu mtoto ana akili kweli jamani? Eh? Si ananitia aibu mimi kweli jamani? Sasa mwanangu, na wewe umekaa kimya, umeshindwa kutoka uje niambie mama kuna hili na hili na hili, umeshindwa. Eh? Mimi si ndo mama yako? Yaani wewe mimi ndo mama yako, yule mwenzako mama yake yule kule. Sasa wewe kama mimi unaniogopa, nitayapataje ya undani zaidi? Eh? Yaani kwa sababu mtoto wa kiume umeambiwa una kolomero, basi wewe unalimezea tu. Mengine mwanangu hayamezeki. Sawa, mimi naelewa na mavumilivu, lakini usizidishe sana kiasi, utaumia. Kitu kikizidi unapunguza kwanza, alafu utaongezea. Kuanzia leo ukipata shida yoyote njoo uniambie. Usinyamaze kimya ukaniogopa. Usiniogope, mimi ni mama. Muda wowote niko wazi wa kusikiza matatizo yako, sio vingine. Sijui umenielewa mwanangu?
Nimekuelewa mama.
Sawa mwanangu.
Sawa mama, nilikuwa naomba kuuliza swali.
Uliza tu baba.
Haya yote nani kakwambia?
Mimi kama mama naelewa changamoto za ndani. Mimi nazielewa. Unifichi kwa chochote kile. Na ndio maana nimekuita.
Basi asante mama, nimekuelewa. Mama, mimi naomba niende.
Haya, msalimie mwenzio.
Sawa mama. Mama,
Be mwanangu.
nimekuja hapa nataka tuzungumze masuala ya mke wangu. Huu mguu nimetoka kwao na mke wangu. Mama yake na mke wangu alikuwa ameniita, ananiulizia changamoto za ndoa yangu. Yaani mama, nimekuwa sielewi nini nifanye kwenye ndoa yangu. Mke wangu amekuwa si mwanamke tena kwangu, amekuwa ni mwanamke gubegube, amekuwa ni mwanamke ambaye hasikii wala haoni chochote ambacho nakifanya kwenye maisha yake. Yaani nimekuwa na vurugu na vurugukiwa mama yangu, sijui nifanyeje katika maisha yangu haya.
Huyo mwanamke si ndio uliokuwa unamtaka mwenyewe kumuoa? Eh? Umemwacha binti mzuri ule pale Jessica, mzuri ana tabia nzuri. Eh? Mwanamke anajituma kwenye kazi. Wewe ukamng'ang'ania kumuoa huyo, unaona changamoto sasa amekupata mwanangu. Sasa unataka nikusaidie nini?
Mama, lakini mbona kama unanikataa? Lakini mbona kama unanilaumu? Mbona kama unakuwa hauko upande wangu? Shida nini mama?
Ubishi wako mwenyewe ulio umemng'ang'ania yule mwanamke. Mimi nilikuwa nataka umuoe Jessica. Wewe Jessica ukamkataa ukaenda kumng'ang'ania, ndio maana ninakwambia hivi nakulaumu. Unaona sasa na ukuta. Hilo ni la kwako, utapambana nalo mwenyewe.
Unasemaje mama?
Nakwambia hilo ni la kwako, utapambana nalo mwenyewe.
Sawa mama. Kuna jambo jingine ambalo linanitatiza.
Jambo gani?
Nimeota ndoto.
Ndoto gani?
Mke wangu anataka kuniua.
Na nimeota ndoto hiyo, nimeambiwa kwamba kwenye ndoto sisi ni watu ambao tunadharau mizimu. Kwani ile mama yenyewe limekaa vipi?
Hiyo ndoto umeiota saa ngapi? Umesema kwamba unaidharau mizimu?
Ndiyo mama.
Mwanao na uhakika anataka kumuoa mume wake?
Ndiyo, ameniambia anataka kumuoa.
Bado. Nenda kamwambia afikirie kwa kina.
Hata mimi nilimwambia aende akafikirie kwa kina ndio arudi tena kwangu.
Ulifanya vizuri.
Usimhukumu mwenzio kwa mapungufu yake. Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa.
We baba, we mwanaume. Vipi sasa? Haya, mbona unaondoka jana cha langu ya shughuli? Unaenda kupiga makelele hapa nje.
Mke wangu, nizungumze mara ngapi kwamba hiyo pesa mimi sitoi? Nikwambie mara ngapi? Nimeshakwambia usiku kucha kwamba hiyo pesa ya shughuli sitoi.
Sasa kama utoi hela shughuli, unatoa hela ya nini?
Nisikilize vizuri. Shughuli shughuli na wewe, ngoma na ngoma na wewe. I say, sitaki uende kwenye shughuli. Kama haujihurumii wewe, basi mhurumie mwanangu. Unanielewa?
Yaani mbaba bure wewe. Sasa huyo mtoto amekaa kwenye tumbo langu mimi, kwenye tumbo lako wewe. Na nikienda kwenye shughuli mtoto anacheza yeye, anacheza mimi hilo dundo.
Wewe kuwa na mipaka na maneno yako. Nimeshasema hakuna kwenda kwenye shughuli. Mjali mwanangu kama haujijali wewe. Si unanielewa? Na kitu kingine, siwezi kuwa natoa pesa kila siku unatumia katika matumizi ambayo hayana msingi. Fashion ni fashion na wewe. Yaani fashion ikitoka mjini na wewe unataka nao hapa kijijini. Wewe, sina hizo pesa za kuchezea. Sitoi pesa yoyote kwenda kwenye shughuli.
Yaani katika siku umeongea ni ukapaza sauti, ukajikaza na wewe uonekane mwanaume ndo leo. Lakini sasa nikwambie baba wewe, kwenye shughuli nitaenda. Alafu kuhusu fashion unazosema, fashion sio za mjini tu. Fashion za kila mtu, sio mjini, sio kijijini. Sijui unanielewa baba eh? Kwenye shughuli lazima niende kwa sababu shughulini nimealikwa na sare nimeletewa. Kufika kwenye shughuli ni must.
Nimeshasema kwamba kwenye shughuli hautokwenda. Na wewe endelea kunidharau hivi hivi. Kunaona mimi ni mwanaume ambaye sina thamani. Unanichukulia poa poa tu, lakini siku wanaume wangu mimi huu ukitoka kwako akili itakukaa.
Dunia simama nishuke mimi. Yaani katika wanaume ni mwanaume. Yaani unajikaza kabisa eti mwanaume. Wanaume watoke mbele na wanatoka mbele. Eti umenistiri, umenistiri nimekustiri. Yaani katika mwanaume wewe unajua umenistiri kwa kunioa kuna kwa ndani. Mimi ndo nimekustiri wewe. At least na uonekane mwanaume mbele ya wanaume wenzio. Nikakubali kuolewa na wewe, lakini wewe sio mwanaume na wasiwasi. Yaani hapo ulipo ni dume suruali.
Mimi nini?
Ni dume suruali, hujanisikia?
Nipeleke unapouza mashati.
Nikikupeleka atakununua jinsi ulivyo, ulivyotepeta hivyo. Nani atakuchukua baba wewe? Una haya wewe, eti mwanaume. Hai, mwanaume anakatamika kwenye shughuli. Kwa kipi hasa? Yaani kwenye shughuli lazima niende nikatimbwilike, atajua mwenyewe.
Maisha ya ndoa yana changamoto zake.
Yaani kaka, ndoa yangu imekuwa chungu. Ndoa yangu imekuwa kitu cha ajabu kaka. Mke wangu amekuwa haambiliki, hasikiki. Imefikia hatua mke wangu ananiingia mwilini. Wakati mwingine nawaza nagazabika nimpige hata makofi, lakini natambua kwamba mke wangu ni mjamzito. Sijui amekuwa ni mwanamke wa aina gani. Amekuwa ni mwanamke ambaye hasikii chochote kutoka kwangu wala kuniheshimu. Kaka, ndoa imekuwa ndoano.
Ndugu yangu, wahenga wa kuongopa. Wahenga walisema ya kwamba mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake miwili.
Na ukiona maendeleo ya mwanaume, basi kuna mwanamke mwelevu nyuma yake.
Nini maana ya maneno yako?
Dawa ya ndoa. Mindo jeje, sijawahi kwenda na muda hata kidogo, kila nikimwaidi demu waga na bishana na muda. Jamani, mindo jeje.
Wewe.
Nini lakini mbona kushikana hivyo?
Sasa mimi muda wote kwenda kupiga mayowe rafiki yangu na kukimbilia paka miguu inataka kuvimba rafiki yangu. Eh? We huyo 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 unawahi kuzima moto huko?
Hivi nilikwambia muda gani? Na saizi ni saa ngapi?
Sawa, niligafrika kweli. Mimi najua uliniambia nije saa 3. Saa hizi saa 7.
Kumbe unajua. Eh? Kumbe unajua? Unajua ulichokifanya. Sina muda wa kupoteza. Saizi ni saa 7. Ni muda wa kwenda mimi kwenda kupika. Si tunaelewana? Ongea, maliza niondoke.
Basi sikia basi, sikia basi. Ah, mambo kuondoka ondoka mimi kuongea moyoni wangu ndo unazidi kubwatuka, unazidi kuumia, unanyongoloka kama mtu anavuka ananyongota bangi. Sikiza nikwambie. Sawa. Naomba unisaidie mimi kijana mwenzio hivyo. Eh? Kibani bani kitaliwa na nyenyele. Sikiza nikwambie. Sawa. Nipe hata hiki kimoja tu. Nikigusa tu pale. Yaani kama mtu mwenye mimba kalamba ndimu yani. Semaje kipande hiko? Semaje kipande?
Wewe unajua una wazimu wewe. Una akili zimekutimia kabisa akili zako. Wewe ni wa kuongea hayo maneno? Huna adabu eh? Hayo ni maneno ya kuongea mimi na wewe hivi tukiwa tumesimama hapa. Kweli?
Sasa tuko wawili tu. Unafikiri nani anasikia hapa? Zaidi ya miti. Hii miti hii itasema hii. Itaenda kuongea ombea hii. Tuko wawili tu. Tusaidiane bwana. Ukiona hivyo mwanzo mimi nishashikwa.
Shika adabu yako. Shika adabu yako, adabu ikushike.
Wewe umeoa mwanamke mpumbavu.
Nimeoa mwanamke mpumbavu?
Wewe umeoa mwanamke mpumbavu. Yule mwanamke ulisema kuwa umemuoa wewe mwenyewe, umemchagua mwenyewe na umemlizia, na wala hujatolea sisi. Sasa unahisi mimi leo nikusaidie nini?
Kaka, kuteleza si kuanguka. Ndio maana nimerudi kwako. Unaweza kuniambia chochote kikanipa mwanga katika ndoa yangu.
Sasa unahitaji mimi nikushauri wewe na nikusaidie wewe. Aliyakuwa ulikuwa kuna mwanamke mzuri amekupenda, amekulizia, amekuhitaji na alilizia kwa kila shida uliyokuwa nayo, na umeshindwa kumthamini.
Nilikwambia saa 3, umekuja saa 7 kwa muda wako, na mimi nina muda wangu. Tuheshimiane. Sijui tunaelewana? Tuheshimiane na adabu tupeane. Baba, sikiliza. Wewe maamuzi yako yatabaki kama ya kwako na mimi maamuzi yangu yatabaki kama ya kwangu. Sasa iko kimoja, baki hapa ukisubirie. Sina huo muda. Na tusije, yani ukiendelea kwanza nayo mambo, mimi na wewe basi.
Eh?
Hujanisikia niongeze sauti?
Emtulia basi. Ukisema basi utakuwa kama umempiga mende, yani umemuua mende na rungu. Sikiza nikwambie. Sawa. Mimi nisamehe. Nisamehe. Ila siku nyingine mimi tena nitatimiza ahadi.
Ndo nishaongea, nimemaliza. Sina muda wa kupoteza. Naenda kufanya majukumu yangu. Kwa heri.
We jamani, wewe kidunchu tu kidogodogo tu na mimi kunilambisha kidogo hamu. Jamani, roho mbaya hiyo. Ai. Yaani kama umejiumba mwenyewe, kama mkinunua. Hivi mimi na matatizo gani? Au nimerogwa? Na kama kukulogwa gani, kulogwa huko nimerogwa, yani nimezikwa. Yaani mimi mademu sio kwamba wanitaka na watongoza vizuri. Muda tu, muda tu. Yaani kutimiza muda tu. Ah, sio bure. Naenda kwa babu. Sio bure. Lazima nikatambike. Hata yule naye Chelsea Mangala yule, Chelsea yule naye kunilingia mimi. Eti naenda kupika, anaenda kupika. Ajali upwili wangu mimi. Shalogwa, sema poa.
Kaka, hapa tupo kumzungumzia Jessica. Hapa tupo kumzungumzia mke wangu. Tupo hapa kwa ajili ya kutibu ndoa yangu kaka. Ndio maana niko hapa. Tusizungumze mambo ambayo yamepita kaka.
Kwa hiyo unaangalia sana hisia zako. Usichokijua wewe, Ndugu yangu, mapenzi pia nayo yana radhi. Hizo ni radhi za Jessica. Baba, nikwambie tu kitu, mimi sina cha kushauri. Kaendelee kuishi na mkeo. Huyo ni mwanamke wako wewe, umemchagua wewe, endelea kuishi naye. Unaweza ukaenda. Nenda.
Dawa ya ndoa,
Yaani mke wangu kila siku zinavyozidi kwenda amekuwa kiumbe cha ajabu. Hanisikilizi wala kunielewa chochote kile ambacho mimi nazungumza. Yaani ananivuruga mpaka nafikia hatua nawashirikisha wazee. Wananiambia hilo ni la kwako kwa sababu ulitaka wewe mwenyewe.
Unajua wewe huwa unanishangaza sana. Tena sana. Wewe ni wa kwanza kulalamika, lakini kwenye vitendo hauna muda na vitendo. Unajua sasa panapoelekea wewe utatawaliwa. Simaanishi kama umetawaliwa, lakini unapoelekea utatawaliwa.
Ukiwa na maana gani kusema hivyo?
Maana yangu ni kwamba unajua mchawi dawa yake ni kumpa mtoto akulindie.
Eh?
Huyo mwanamke wako si jeuri, kiburi, hasikii, muolee mke mwingine.
Nimuolee mke wa pili?
Hiyo ndio dawa yake.
Mke wangu mjamzito lakini.
Sasa kama yeye ni mjamzito na ameshindwa kutambua kwamba yeye ni mwanamke mjamzito, anatakiwa kukaa atulie kwenye ndoa yake, amtii mume wake, na anashindwa kukupa kile unachokitaka, wewe unafikiri kitu gani ambacho unaweza kufanya ili uweze kutibu matatizo ambayo yanaendelea katika ndoa yako? Disco yeye, nini yeye. Ipi dawa yake? Fanya hivyo.
Sawa, nimekuelewa kaka.
Hiyo ndio dawa. Ukishindwa kufanya hivyo, basi mimi usinishirikishe tena.
Baadaye.
dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa ya ndoa.
Mke wangu. Mke wangu. Unaenda wapi asubuhi asubuhi yote hii?
Kwa hiyo mndani siku hizi kila mtu akitoka anaulizwa anaenda wapi.
Ni haki yangu ya msingi kujua unaenda wapi, unarudi saa ngapi na unaenda kufanya nini.
Kwa hiyo hiyo ndio maana haki yako ya msingi. Haki zingine zote uzioni, ni hiyo tu ya kutoka mimi na wewe kuniuliza.
Na nisamee mimi kwa kukuuliza, ila kuna jambo nilikuwa nataka kuzungumza na wewe.
Bwana wewe, hebu zungumza hicho ulichonitia hapa, sio unazunguka zunguka bwana.
Nilikuwa nataka kuongeza mke wa pili.
Jamani, kweli niambiwa kuwa uyaone na nayaona. Sasa unavyosema ndio kuwa mke wa pili, ulikuwa unataka mimi niogope, nishangilie au nipige makelele kijiji kizima wajue kwamba mume wangu anaoa mke wa pili? Au ulikuwa unatakaje?
Mimi sikuwa na maana mbaya kabisa kukuambia hiki kitu, ila tu nimeona ni vyema nikupe taarifa, usije ukaona naingia na mwanamke hapa ikawa ni shida. Ndio maana nikakupa taarifa kabisa.
Taarifa. Sasa sikia nikwambie ndugu yangu. Uoe mke wa pili, uoe mke wa tatu, hata wa nne. Mimi mwenzio sishituki, siogopi, siogopi mende wala dudu. Oa uwe mke wa pili.
Lakini mke wangu, hii ni sunna, na kama unavyojua tumeamrishwa tufuate sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Eti ni suna, suna ya Muhammad. Wewe. Hivi wanaume mkoje?
Yaani wanaume wengi wanaona suna ni ile tu ya kuwa mke wa pili. Lakini suna zingine ambazo Mtume ameziweka hamjaziona. Hivyo unaomba bazazi wewe. Sasa kwa taarifa yako, ukitaka kuoa oa. Mimi siogopi. Umenielewa vizuri eh? Huyo mke wa pili mlete hapa. Mimi siogopi chochote kile. Niko hapa nimekamilika kama kisiki cha mpingu. Kaoe.
Asante mke wangu.
Niangalie ile janaume bazazi hili. Nataka kuwa mke wa pili. Nataka kuwa mke wa pili anaingia humu ndani au anaenda kumjengea nyumba nyingine huko? Kwa taarifa yake, haingii mke wa pili wala mke wa tatu humu ndani. Hajanijua mimi ni nani eh? Mke wa pili tena aniolee mimi na ili tumbo langu anitie mke wa pili humu ndani? Sikubali. Sasa kasha nichanganya akili Mungu wangu. Sio na waleo, sio.